Naam, nitangulize kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na ali zake na wale wote watakaokuwa wameshikamana na mafundisho yake sahihi kuanzia wakati ule mpaka wakati huu tunapokuwa tunaishi, na nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao wema waliotangulia. Baada ya shukrani hizi, naomba kwanza kabisa nishukuru safu ya Katoro Islamic Seminary kwa ujumla wake ikiongozwa na shekhe wetu Sheikh Fakharuddin Ibn Sheikh Mustafa Khalid Siddiq. Shukurani za pekee kwa kuweza kubeba jukumu zito hili ambalo linajumuisha vichwa mbalimbali vya watu wenye tabia na miono na mitazamo na hisia tofauti tofauti, ukaweza kwa miaka yote hii katika umri wako ukaweza kuongoza kufikia leo tunapoyaona matunda haya. Na nakuomba usikate tamaa wala usivunjike moyo pale utakapokuwa hukueleweka katika jamii unayoikusudia. Wewe uendelee kufunga mkanda na kujipa matumaini kwamba wengi watakaokuelewa hapana shaka watakuwa nyuma yako. Na kama tunavyofahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza kuhusiana na sira, ametueleza kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwa hakika imekuwa kwenu kigezo au mfano au ruwaza nzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie Mtume katika kazi ya dawa alikutana na mazingira gani, lakini alifanya nini na mpaka akaacha kitu gani katika dunia hii. Mazingira ya dawa ni pamoja na kusimamia ilmu. Ilmu inagawika katika makundi mengi, lakini tunapozungumza ilmu hapa tunazungumza makundi mawili. Tunazungumza al-ilmu al-asri ikitawaliwa na al-ilmu ash-shar'i. Ilmu al-asri ni elimu ya mazingira inayomfanya mwanadamu kuweza kumiliki na kusimamia mazingira yake ya maisha katika dunia bila kuiathiri akhira yake katika maisha hayo ya dunia. Hilo tunaita ulumu al-asri. Lakini ilmu shar'i ni ile elimu ambayo inampeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjua mtume wake, akazijua sheria zake, akatekeleza kwa mujibu wa maagizo na maelekezo aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sijawaumba majini na watu isipokuwa kwa kazi moja ya kuniabudu. Hatuwezi tukamwabudu Mwenyezi Mungu kama tutakuwa hatukufahamu ilmu shari. Kwa hiyo nikimaliza upande huu, nizungumze kwa niaba ya bodi kuhusiana na wazazi waliojitoa muhanga wakajikusuru wakaleta watoto kwa imani kwamba watoto wao watalelewa malezi mazuri na watapata elimu iliyokuwa ni bora. Hawa napenda niwashukuru sana, lakini pia napenda niwashukuru vijana, kwa sababu vijana wa sasa hivi wa kisasa wanakuwa na maamuzi ambayo pengine ni ya kuwadhuru, maamuzi ambayo pengine ni ya kuwatia hasara, lakini wameweza kuvumilia wasiwe na maamuzi hayo, wakavumilia safari ya miaka 4 na zaidi, wakaweza kufika malengo ambayo pengine zilikuwa ni ndoto za wazazi wao. Nao vijana ni washukuruni sana. Lakini niwaambie, tunapokuwa tunapata ilmu, hapakosekani mitihani iliyokuwa ni mikubwa inayoweza kutukuta katika safari ya ilmu, na hii ni kawaida ya ilmu. Ilmu ni kitu chenye thamani, hakiokotwi barabarani Hakiotwi kwa ndoto, hakirithiwi. Hata watoto wa mzee wetu Sheikh Mustafa mnawaona wana ilmu, hawakurithi ilmu kwa sababu wao ni watoto wa Sheikh Mustafa. Hapana, walikunja magoti wakakalia majamvi, wakamenyeka kweli kweli na kunyenyekea mbele ya walimu waliokuwa wamewaweka Sheikh Mustafa wasomeshe. Kuwapendelea watoto wake kwamba hawa ni watoto wake. Hapana, watoto wake tulichapwa nao viboko, tulifanya nao kazi nzito, lakini tunaporudi kwenye sira, Mtume alipokutwa ndani ya pango kwa mara ya kwanza anapewa ujumbe, yaliyotangulia hayakuanza ujumbe, yalianza kumtia adabu na kumweka makini kwa kujua kwamba anachokwenda kukipokea ni jambo ambalo ni jambo zito lenye thamani, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu anaposema inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kwamba wewe Mtume tutakupa maneno ambayo ni mazito. Katika riwaya ya sira wanavyomweleza Mtume katika kupokea maneno yale ambayo ni mazito, walimwambia faghattahu ghatwatan qawiya, jaahu Jibril alayhi salatu wassalam wa huwa fil ghari, alikuja Jibril kwa Mtume akiwa ndani ya pango, faghattahu ghatwatan qawiya, akamshika kishiko ambacho kilikuwa ni chenye nguvu. Kwa hiyo pale walimu wanapotekeleza mishiko hii ambayo tunashauri iwe chini ya utaratibu wa maelekezo ya wataalamu, kwa sababu Jibril alikuwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghatwahu maratan au maratan ula wa ghatwahu thaniya wa ghatwahu thalitha, thumma ba'da dhalika qala lahu iqra, faqala ma ana biqari'in, faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mambo yakaenda mpaka yakafika huko mbele. Lakini yote hii inakuonyesha ni mapito gani ya kielimu unaweza kuyapita, na wanasayansi wanakubaliana kwamba mtu aliyekuwa na ilmu anakuwa ni tofauti na mtu asiyekuwa na ilmu, na haya wanayakubaliana, lakini sisi tumeyaona mapema ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana mmepata ilmu, wazazi wenu wamejitoa, walimu wenu wamejipinda, watu wamepoteza muda wao kuhakikisha wanaihami shule hii inakuwepo. Sasa mnatakiwa muonekane kwamba nyinyi kinachowatolea nuru mbele ya khalaiki ni ilmu mliyoipata. Maana Mwenyezi Mungu anatuambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Jibu hapa limefichwa, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui, anajua kwamba hawalingani waliokuwa na ilmu na wasiokuwa na ilmu, lakini ameficha pale liyajtahidu, ili watu wajitahidi katika kuitafuta ilmu waweze kupata kufikia malengo ya ilmu yenyewe. Jibu la pale ni kwamba la yastauna, hawawezi kuwa wanalingana wanaojua na wasiojua. Matokeo ya kujua kwenu tutayaona kwenye akhlaqi mardhiya, pale mtakapokuwa na tabia zinazoridhisha. Hapo ndipo tutakapoyaona matokeo ya kujua kwenu. Mkiwa na tabia zisizoridhisha, tutajua kwamba hamkujua, isipokuwa mliona maandiko katika vitabu mkanukuu maandiko yale, lakini hamkuelimika kwamba ilmu imewajenga katika mazingira ya aina fulani. Sitegemei mtu aliyesoma hapa Katoro Islamic awe tofauti na mtu aliyesoma Madina, awe tofauti na mtu aliyesoma Misri, awe tofauti na mtu aliyesoma katika vyuo vinavyotajwa, kwa sababu msingi ulioanza hapa ni msingi ambao umeanza katika ilmu shar'i, kumjulisha mtoto namna ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na sheria zake. Sasa tukishajua yale tuliyojua yasibaki ndani ya vitabu wala ndani ya hisia za kimasikio. Yale tuliyajua yatokeze matunda yake katika matendo yetu ya kila siku. Mfano, tunatarajia mtakaporudi majumbani kwenu, nyinyi muwe ni wa kwanza kuhudhuria katika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala zitakazokuwa zinasaliwa zote, nyinyi muonekane mko mstari wa mbele, na pale nyumbani ibada zitakazokuwa zinastahili kufanywa nyumbani, muonekane mko katika mstari wa mbele na kuwazindua wazazi wenu. Mimi nina rekodi nzuri. Pana mtoto mmoja alisoma pale Udhaifa. Huyu mtoto alikuwa na baba yake. Baba yake alikuwa ni mvutaji mzuri wa sigara, kama wapo hapa mtanisamehe. Alikuwa ni mvutaji mzuri wa sigara, lakini pale shuleni amefundishwa sigara ni haramu, amefundishwa sigara ni mbaya, na akafundishwa kufikisha ujumbe wa sigara kwa hikma na maarifa. Kila baba yake alipokuwa anamtuma sigara, Akizinunua anamwambia baba, tunapata dhambi, mimi unaituma nikakununulie na wewe unainutuma nikanunue, lakini wewe unapata mara mbili kwa sababu nakuvuta unavuta. Mzazi alikuwa hamuelewi mwanzoni, lakini kwa sababu hakuna kitu anachokipenda mzazi kama kazi nzuri inayofanywa na mtoto wake. Mzazi anapenda sana kazi nzuri inayofanywa na mtoto wake. Yule mtoto akafikia mahala akitumwa sigara anazileta, baba akiwasha sigara mtoto anakwenda na kaa shambani. Hasemi maneno mengine ya kumuongezea kwamba wewe ni kadha wa kadha wa kadha, kama vijana wengine wanavyoweza kuwa wanalipuka. Sasa baba na mama wakamwangalia mtoto wao, kwa nini anapata dhiki kukaa wapi? Shambani. Hata mzee akiamka usiku kuvuta sigara, mtoto akisikia harufu ya sigara anafungua mlango anatoka. Mama anamwambia wamuulira yatamwe sigara myashura mwetu kole tuta. Ikawa wanatoka kwenda kufuatilia usalama wa mtoto wao. Sasa lile jambo likawa kwao ni kero, ikaonekana kero hii isitokane na sigara, mtoto wetu akapata maisha mabaya. Baba akamwita mtoto na mama akamwambia, kuanzia leo nimeacha sigara, naomba mniombee dua na mimi nisirudi kuvuta sigara mpaka leo. Kila tunapokutana huyu mzazi huwa ananiambia shule yako ilinisaidia kunifanya niache sigara. Na yeye hakusoma shuleni, aliyesoma shuleni nani? Sasa na nyinyi tunategemea pale utakapoona wazazi hawasali, sali mbele yake akuone. Pale utakapoona wazazi hawakufunga Alhamisi, funga Alhamisi, ajue mzazi wako kwamba umefunga. Kuna siku ya siku mzazi atakuunga mkono, utakuwa umefanya kazi ya dawa, utafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo. Mwisho nimalizie kwa kuwaomba wale waliobaki shuleni ambao bado wanaendelea na masomo, wasidhanie kwamba kubaki kwao kutakuwa na maana kama watakuwa hawakuwa na wivu wa kielimu zaidi ya hapo walipofikia. Watengeneze tabia ya kuwa na ghira ya kwamba kama hawa wametoka hivi mwaka huu, sisi mwaka kesho tutoke vingine tofauti zaidi ya hawa waliotoka mwaka huu. Na niwaombe wazazi, kama si masala ya kiuchumi kuleta tofauti yakawa hayawezi kuenea kizazi chako chote, basi lazimika walau uwe na balozi katika shule za Kiislamu, uwe na balozi katika taasisi za Kiislamu atakayesimama baadaye akaja akasimamia familia yako kama utajaliwa kuwa umeondoka katika dunia hii. Usipoacha balozi, haya mengine yote tunayoyajenga yatakuwa hayana maana, yatakuwa hayana maana. Ni juzi tu mimi nilisafiri, nilikuwa katika wilaya moja sitaisema, nilikuta watu wamekaa kwa sababu hawana elimu, hawajui wanachokifanya. Wamekaa wakaona msikiti pale kijijini kwao ni kero, msikiti wakauona ni kero. Kila siku ya Jumamosi wakija kufanya gulio, watu wanataka kuuzia vitu vyao pale kwenye baraza wa msikiti, na wale watu wanawaahidi kwamba watalipa, watachangia. Mwisho wakaja watu ambao wanakuja kuuza nyama ya nguruwe na wanakuja kuuza pombe, wakasema na sisi tunachangia, lakini imamu hana elimu na kamati yake haina nini, haina elimu. Wakaona huu ni mradi mzuri wa nini, wa uchumi, wakawakaribisha, wakaanza kufanya biashara zao pale. Sasa yule aliyekuwa anauza nyama ya nguruwe, badala ya kuuza nyama kama nyama, akaanzisha mradi wa kupika supu ya nguruwe pale. Siku ya Jumamosi watu wanakunywa supu pale, jiko akawa anapikia mimbari kule ndani ya mimbari ya msikiti. Sasa walikuwepo Waislamu kama watatu ambao kidogo wana mawio ya kujitambua, wakapinga jambo hili. Walipopinga jambo hili, hawa hawa waliokuwa wamesaidiwa kufikishiwa sauti ya ukweli, sasa wakaamua wakaweka maazimio ya kuwatenga hao Waislamu watatu waliokataa msimamo na mwenendo huo, wakaanzisha kampeni ya kuwatenga. Walipoanzisha kampeni ya kuwatenga, wale wakakaa kama kamati ya msikiti, wakasema sasa kama msikiti unatuletea vurugu namna hii, sisi wacha tuuze na msikiti tuondoke moja kwa moja. Wakakaa wakauza msikiti, wakasema wamebinafsisha, kumbe wameuza msikiti. Baadaye nililalamika, baada ya kupata taarifa, nilikwenda mpaka kwenye msikiti, nikaondoka pale, nikaenda mpaka kwenye uongozi wa wilaya, nikawaambia waende wakakomboe ule msikiti. Na kweli walikwenda wakakomboa msikiti, na habari zikajulikana sasa kwamba kweli kufanya mambo haya katika msikiti hayafai. Lakini kilichokuwa kimewasibu ni nini? Ni kutokuwa na ilmu. Wakafanya, wanadhania wanafanya vizuri, kumbe wanafanya vibaya. Kwa hiyo niwaombe vijana, mtakapokuwa wazazi nyinyi ambao mpo, acheni mabalozi wa kuweza kusimamia dini zetu, wa kuweza kusimamia itikadi zetu.
Ninyi mwenyewe mnaona, mnashuhudia, mnakwenda kusali peke yenu, watoto hawaendi kusali. Ujue kwamba katika hali hii utakuwa umeshindwa kuacha balozi. Maana Mtume swalla salam anasema anayoyaacha mtu akamsaidia ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni ilmun yantafiu bihi nasi, jambo la pili ni sadaqatun jaria, sadaka inayoendelea, jambo la tatu ni waladun salih. Sasa kama unaona unakwenda kusali, mtoto haji kusali, una mategemeo ya kwamba umeacha waladun salihu? Jibu ni kwamba unakuwa unauacha kwamba hujaacha waladun salih. Lakini kama umeacha mtoto anayekwenda kusali au mtoto anakuacha ndani anakwenda kusali, unajenga matumaini kwamba huyu nikifa, hata Waislamu wana balozi wao atakayewaleta kwangu kuja kunishughulikia na kunipa huduma ya Kiislamu. Ukiacha sifuri itakuwa ni sifuri na itakuwa ni sifuri ya daima. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na wale ambao wanaishi viunga vya karibu na Katoro wajitahidi sana kutusaidia, kuisaidia bodi ya shule kuipa maarifa mengine ya ziada pale wanapoona kwamba kuna mambo mazito, wasiingie katika mkondo wa kulaumu na kutangaza lawama na mapungufu, bali waingie katika mkondo wa kusaidia na kutoa sifa na maelekezo yanaweza kusaidia Katoro yetu ikasimama vizuri. Na wale waliokuwa mbali na Katoro ambao pengine wameleta watoto au waliwahi kuleta watoto, kwa sifa nzuri watakayoisikia ya KATORO Islamic waendelee kuisema, lakini sifa ambayo watakayoisikia wasiitangaze kwanza, waifanyie utafiti, wafuatilie moja kwa moja kwa mkuu wa shule, awaambie jambo hilo ni kweli ama sio kweli. Wakijua kwamba sio kweli, basi wasiendelee kulitangaza kwa watu. Na wengi tumekuwa tunaathiriwa na kampeni za watu, na mjue kwamba mahala pa kheri na shetani yupo karibu napo, na shetani yeye siku zote, innama yaamurukum bisui wal fahshai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hii ndio kazi ya shetani, atakuamrisheni mfanye mambo maovu na machafu na mseme juu ya Mwenyezi Mungu mambo ambayo hamyajui. Kwa hiyo niombe nyinyi mnaotusikiliza mlioko nje ya Katoro ambao ni wadau wa shule hii, mtakaposikia mapungufu na kasoro katika shule yetu, basi msio ni wenye kunadi kasoro hizo, bali muwe ni wenye kutuambia sisi wenyewe na mtupe maarifa mengine ya ziada, tuone kama tunarekebisha. Haja yetu ni kwamba tuishi kipindi hiki na KATORO Islamic ikiwa hai, na tukijaliwa tukaondoka duniani tuiache ikiwa hai ndani ya mikono iliyokuwa ni salama. Mwisho ni kushukuruni kwa kunisikiliza pamoja na kupata nafasi hii. Nishukuru kwa niaba ya bodi nzima ya shule, niseme wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.